Ya mzee wetu Werema, lakini naomba kwa dakika moja sana nieleze kisa kimoja hivi kabla sijafika mbali. Juzi kuna bwana mmoja alinipigia simu nikiwa hapa Karimjee. Nikamjibu kwamba mimi niko hapa Karimjee. Akaniuliza, unaaga au unaagwa? Nikamwambia nimekuja tu sababu kuna mkutano. Sasa hebu nijulishe siku zangu za kuishi na ziko ngapi zimebaki. Kwa Mungu kifo kiko kwenye almanac, kipo kwenye utaratibu wake, kipo kwenye kalenda. Lakini kwa mwanadamu unaweza kuona kama ni ghafla sana. Lakini kwa mwanadamu unaweza kuona kama ni ghafla sana. Sasa ili upate hayo maono ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kujulishwa siku zako zimebaki ngapi za hapo ulimwenguni, basi ni wasaa wa kumshika sana Mungu. Ukimshika sana Mungu atakufunulia yale aliyoyafumbata ili mwisho wa siku uweze kuona mwisho wako. Kwa hiyo ndugu zangu wanafamilia pamoja na ndugu wote tuliofika hapa, ukiona jeneza liko hapa ujue na sisi ndio tunafuata. Lakini mara nyingi katika hali ya wanadamu huwa tunajisahau. Ukiona jeneza hapa wengi tunaanza kuuliza alikuwa anaumwa nini, tukidhani kifo ni kwa sababu ya kuumwa. Lakini tumesikia hapa story kwamba tarehe 29 mtu mzima, tarehe 30 amekushalala katika mauti. Kwa hiyo sote tuishi katika maandalizi haya, ingawa wanafalsafa wanasema usihangaikie kifo. Kifo kitakuwa kwa wale waliobaki, na hao ndio watakaojua namna kukusitiri. Wewe fanya mema katika ulimwengu, alafu story yako ndio itakayo brand siku utakapoondoka katika ulimwengu wa leo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mungu wa mbinguni ampe pumziko la milele na kumwangazia taa yenye heri, ili siku ya ufufuo basi afufuke naye. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.